Mwanza, ambapo tunaeleza watu watano wamenusurika kupoteza maisha baada ya kufunikwa na kifusi cha ukuta wa nyumba iliyokuwa ikichimbwa msingi na wajenzi wa jengo la ghorofa 7 la kibiashara bila kuzingatia kanuni na sheria za ujenzi jijini Mwanza. Mwandishi wetu Henry Kavirondo ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni barabara ya Nyerere wilayani Nyamagana mkoani Mwanza lilipo jengo linalomilikiwa na kampuni ya Mongo Hardware linalojengwa na kampuni ya ujenzi ya Exactline, ambapo mamia ya wakazi wa jiji la Mwanza wamekusanyika kunusuru maisha ya watu waliofunikwa na kifusi hicho. Katika zoezi hilo lililohusisha pia kikosi cha uokoaji cha zimamoto mkoa wa Mwanza, watu watano wamenusurika kupoteza maisha baada ya kuopolewa ndani ya kifusi na wengine wakiponea chupuchupu wakati wakiwa nje ya jengo hilo wakisubiri kuwapokea wenzao baada ya muda wa kazi.
Taarifa ya watatu kupelekwa Bugando, ile ilikuwa ni taarifa ya bado tunafanya kule utafiti, ikaonekana watatu ndio wametoka, ikabidi wawaishe watu Bugando. Hii mara ya pili tumekuja kutoa moja.
Ambao waliumia zaidi ni watatu. Huyo mmoja ambaye ni mahututi, huyo mmoja ni mahututi. Huyo mmoja ndio kavunjika mguu, mjomba wangu mimi. Huyo mwingine ndio machoni mwangu mimi sikumuona.
Safari ya kituo hiki ya kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza ikawadia, ambapo majeruhi wakiwa wodini na mganga wa zamu Ernest Lisanguo wakanena.
Mimi nikapigwa kwenye miguu, kuna matofali ya mwishoni akanipiga kwenye miguu na hapa kiunoni hapa.
Rudi shimoni ndani ya dakika 2 tu, ule ukuta wa juu ndio ukawa umeanguka ukatufunika kabisa.
Majeruhi ambao walikuja walikuwa watano, ambao walikuwa wameumia sana walikuwa wawili.
Baada ya ukuta wa jengo hilo kuanguka, je, serikali ina msimamo gani?
Ni kusimamisha nini? Ujenzi unaendelea ili timu ya wataalamu wa halmashauri ya jiji kwa maana ya uhandisi warudie kufanya tathmini baada ya mtikisiko huu, warudie kufanya tathmini. Je, kazi hii iendelee kama ilivyo?
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.